Jina langu naitwa Abdalla Mbaruk Hamadi, mkazi wa Kianga Mhangarani. Kabla tulikuwa na matatizo ya upatikanaji wa maji, tulikuwa tunapata kwa shida, lakini baada ya kupata msaada huu, Mwenyezi Mungu atunyoshee yaendelee vizuri na tumefarijika nao, tunashukuru alhamdulillah. Maji mwanzo ilikuwa tunapata maji kutoka kwa ZAWA, ila baada ya kufanyika ule mradi ule wa uchimbaji wa visima ili maji kupelekwa mjini, alikata kabisa chini ya miaka 2. Tunza na tutavisimamia kwa uadilifu, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa na shida nacho na tuna hamu nacho, kwa hiyo tutakisimamia kwa njia ya uadilifu. Tusaidiane kwa sababu kila mtu atakuwa ni mlinzi juu ya jambo hili kwa faida yetu sote.
Jina langu naitwa Hamisa Machano Juma, ni mkazi wa hapa Kianga Mwangarani. Maji yetu yalikuwa ndio hayo, tulikuwa tukipata ZAWA kwanza, kwa sababu sina muda mkubwa sana kuhamia mimi. Nilipokuja nimekuta ZAWA, lakini baada ya muda kidogo, baada ya kupita mradi ule, mabomba yamekatika, kwa hivyo sio hatuna tena maji ya ZAWA. Kulinda tutajitahidi kwa sababu ndo tushapiga hatua kubwa hiyo. Ilikuwa ndo maji ya kuvuta pale ndo hatuyawezi. Tushapata haya ya kufungua tu, sitabidi tuyatunze. Wafadhili wengine kama wapo waje tusaidie kwa mengine, kwa sababu ndo matatizo hayaishi. Kwanza tuna shida na mita, tunataka mita hii ya kisima hii, kwa sababu sasa hivi natumia mita yangu mimi ya nyumbani kwangu. Kwa hivyo kama nitapita mita yetu ya kisima sasa itakuwa ndo nzuri zaidi.